E bana, gazeti la Nipashe la leo linaandika usipohudhuria msibani faini ya fedha na sahani 12.
Ningeshangaa sana tuipite hiyo.
Nchi gani?
Sasa hii utaipita.
Na wewe tulia.
Bwana wewe tulia, tukupe taarifa bwana wewe.
Japokuwa sio Ackson ambaye ni mheshimiwa.
Tulia, japokuwa sio Tulia Ackson kama alivyosema, lakini hii naye na jambo lake linakuja wiki ijayo.
Naye naambiwa na jambo lake wakati tunaitafuta story. Maana muda usipotee. Nasikia unahusika sana kwa ndani ndugu yangu, usituache bwana.
Utakuwepo.
Maana nasikia mnakodiwa ndege bwana safari hii.
Na
Mwaka wa uchaguzi jamani.
bwana wewe.
Yaani speaker anawakodishia ndege Wasafi Jogging.
Ndio. Safi jogging.
Wasafi Jogging wanakodishiwa ndege chief.
Wanakwenda kwenye tulia.
Kutulia marathon. Safi Jogging.
Sio mchezo wewe. Wanaenda na pipa.
Na ndege pipa.
We bwana we.
Bwana, uchaguzi kila mwaka uwepo bwana.
Uwepo. Bwana, sasa umetuuliza wewe kuhusiana na hii usipohudhuria msiba faini 5,000 unatoa sahani pia 12. Sasa wananchi wa mtaa Lumumba kata Mwembetogwa halmashauri ya mji wa Makambako kule Njombe, wao wamekubaliana kulipishana faini ya shilingi 5,000 na sahani dozen moja kwa mtu yoyote ambaye hatahudhuria msiba. Sasa maazimio hayo yamefikiwa katika mkutano wa hadhara ambao umefanyika mtaani hapo kutokana na wananchi wengi kutohudhuria kwenye misiba, hali inayosababisha shughuli mbalimbali hasa uchimbaji kaburi na kupika kutofanyika kwa wakati kutokana na idadi ndogo ya watu wanaohudhuria msiba. Bana, hapa Makambako mna shida gani?
Nimeipenda hiyo lakini.
Hamzikani?
Nzuri hiyo.
Hiyo nzuri hiyo.
Maanake sasa kama hutafanya kwa hiari, utafanya kwa lazima.
Wewe usihudhurie?
Hii jamii. Au sio bwana?
Ndio.
Ni kama vile ulinzi shirikishi.
Wehe.
Na mambo mengine.
Lakini mimi naomba niwe tofauti kidogo.
Kivipi?
Tukusikie na sio vibaya.
Msiba ni jinsi gani ambavyo wewe utaguswa.
Unaguswa. Ndio.
Kwa hiyo kuhudhuria msiba ni miogo yako, ni wewe jinsi ambavyo utakavyoamua kwenda.
Ni kweli kabisa.
Kwenda.
Sahihi kabisa.
Sahihi.
Sasa kuniingiza tena katika hizo gharama za faini na fidia, what if mimi sijaguswa na huo msiba?
Upo vizuri kabisa Musa. Ndio. Sasa Musa umeongea kitu kizuri sana.
Ndio.
Na mimi nikwambie, yani nimekusifu kabisa. Hata mimi ni msomo wangu ni wa siku zote. Na kuna siku tulitoa mfano huo na nikasema maneno hayo. Lakini nikwambie kuna mara nyingine hii ni jamii. Tunaishi kama jamii. Na kuna mambo ambayo ni lazima tuyafanye kama jamii kutokana na jinsi tulivyo hapa sisi.
Jamii.
Unajua kila jamii na eneo lake inaweza kaamua kuja na taratibu zake kutokana na wao wanavyoishi pale.
Bylaws zao.
Bylaws zao. Unaona sasa unaweza kushuka taratibu.
Ndio.
Bylaws zao. Nikatoa mfano ulinzi shirikishi, mifumo ya kusanya takataka, na baadhi ya mifumo naona siku hizi ipo hata mambo ya maendeleo ya ujenzi na watu wanafanya. Huko hata huko Mbezi napokaa mimi Mbezi, huku sasa hivi sio mchezo, ukijichanganya utaumia.
Ndio.
Kwa sababu ni lazima.
Naome.
Huwezi kuja na excuse.
Ndio. Naome.
Yaani kama vibylaw vilani vinakuminya.
Vinakubinya. Na wameenda mbali zaidi.
Sasa hii unajua watu wanaishi vijijini. Musa, ushirikiano ni kitu cha msingi sana. Kwa sababu kule yani bila kufanyia kushikana mikono, ile jamii nzima inafanya nini? Ina collapse. Sasa unaona watu wanashindwa hata kaburi alichimbiki.
Sasa unaona watu wanashinda kaburi halichimbiki. Watu wanakuta mtu mmoja usizike.
Je, tusizike. Kwa lazima tukazie kidogo.
Sasa
Maana sisi mjini hapa nasema usiniingilie. Sisi tusibane na hilo.
Sisi huku unaweza ukaenda kuna wachimba makaburi
Kuna watu wanalipa.
Tutalipa.
unawalipa. Sasa kule unajua kwa sababu hali ya kiuchumi chini na wanategemea kwamba jamii kwamba limekufika la kukufika, watu wanakukimbilia, bana basi wewe mzee Matonge na nani wewe nendeni mkachimbe kaburi.
Chini, ndio maana nakwambia jamii nzima itakwama sasa.
Nyinyi ndio mnaenda mnachimba baba. Unaona bwana?
Unaona sasa?
Mita mshaingia mita 5 kule chini huko ardhini, unaona bwana tushamaliza kaburi. Bwana huyu atakimbilia sanda.
Ndio.
Huyu sijui atashughulika na kupika.
Tumzike mwenzetu.
Kina mama wanapika. Huyu mwingine atasimamia michango pale, watakuja tupate michango bwana na nini.
Jambo
Umeelewa? Kwa sasa wanasema, moja ya nukuu wanasema changamoto mtaani kwetu hawajitokezi kabisa kwenye msiba. Ushirikiano ulikuwa ni mdogo sana kwa sababu tunakuwa tupo wachache.
unaona? Na hii imekuwa kwenye msiba tu, hajaoka sehemu nyingine.
Ni msiba tu.
Kwa sababu
Kwa hiyo kwenye harusi wewe tuzikane.
tuzikane. Sababu kufa wote tutakufa.
Ehe.
Sasa wewe na wewe utataka kesho usizikwe?
Ehe.
Umetoka pale pap, uoze hapo, uvimbe wewe mpaka uoze hapo.
Ehe. Eh.
Itakuwa.
Sasa nimemuona mtendaji wa mtaa pale Mwembetogwa ambaye anakaimu mtaa wa Lumumba pia, Eden Mbogela, yeye anasema hali ya wananchi kutohudhuria msiba au misibani inasababishwa na kukosekana kwa uelewa na umuhimu wa kushiriki kwenye shughuli za kijamii pale.
Unaona sasa?
Mimi napenda hiyo.
Makambako pale.
Musa, twende taratibu.
Twende taratibu.
Unajua wewe nakuafa. Yaani kwenye la swala hisia tuko na wewe. Sisi wote hapa.
Yaani mnachanganya sana.
Twende taratibu, sikie mambo ya kijamii.
Kijamii, unaona bwana? Kijamii na
Mambo ya kijamii Musa muhimu. Hii ni jamii.
na ili uiweke jamii, na ndio maana mwakuona kuna madhehebu fulani ya dini huwa kila Jumamosi wanafanya zile ibada za kwenda nyumba kwa nyumba, wanaziita sijui nini, jumuiya sijui.
Ndio. Jumuiya. Ndio, sisi ndio hivyo.
Ile lengo ni kuwaweka pamoja kufanya ibada nyinyi ya pamoja.
Sisi hapa pamoja. Mimi ni mwanajumuiya.
Wao mnajua lengo lake mfanye ibada pamoja, mtambuane nini.
Kila Jumamosi. Pamoja, mtambuane, msaidiane.
Wewe unawahosti wale watu wanahama nyumba kwa nyumba.
Ndio wanahama nyumba hadi nyumba.
Sasa ndio jamii.
Na chumvi nikwambie kabisa. Yaani kitu ambacho hata Musa anatakiwa akifanye, afahamu.
Ndio.
Na ndio taifa letu lilipopotea. Unajua sisi lazima tuwe na ule msingi wa taifa. The core. Nini ni falsafa inayoisimamia taifa letu? Msingi mkuu ni upi? Sio, unanielewa eh?
Ndio.
Na huu msingi mkuu uliowekwa ndio ilikuwa siasa ya awali
Bwana wewe.
ambayo ni ngumu sana kuitoa sasa hivi. Bahati mbaya inaenda ikififia, lakini bado ipo. Kwa sema imechukua sura tofauti.
Ndio.
Ni ule siasa ambayo tulianza nayo ya ujamaa.
Na kujitegemea.
Na kujitegemea.
Anza na ujamaa kwanza. Alafu itegemea ndio kunafuata. Kwa mantiki hiyo kabisa. Sababu mkishakuwa na ujamaa sasa vizuri, na maana mtajitegemea. Kwanza ile ipo na ujamaa, japokuwa ni jambo la hiari, lakini mara nyingine lazima tutumie njia nyingine za ziada kuhakikisha tutakuwa jamaa. Vijiji vya ujamaa, kaya, nyumba kumi kumi, serikali ya mtaa. Yaani sote tunataka tuanzie hapo wote. Si umeelewa?
Ndio.
Na tutambuane katika msingi wa chini kabisa hapa.
Ndio.
Bana, ukiwa na tatizo tujue bana Musa sasa hivi, hata kama tatizo yenyewe ni personal, lazima tutambue bana Musa, unajua sasa hivi na mkeo hawaelewani. Tuwe sensitive. Yaani sisi nyumba kumi kumi zile tunajuana, yani mpaka zamani ilikuwa yani wewe unakula nyumba yoyote Musa.
Ndio.
Katika nyumba 10 unakula nyumba yote. Na mzazi yoyote katika nyumba zile ana haki juu ya mtoto yoyote katika nyumba zile.
Wewe umeshiba, yani
Kwa sababu wote wamesomea jambo moja, maadili, miiko, tabia njema.
nimekula pale kwa kina nani, kwa rafiki mtoto. Sasa unajua na rafiki yake, na mtoto rafiki yake anapoitwa na yeye mtoto mwenzake na zamani.
Zamani ilikuwa haina shida kabisa. Yaani kula kwa jirani ni kitu cha kawaida kabisa. Na ilikuwa inasaidia kwa sababu tunatambuana. Kiasi kwamba hata akija mgeni nashangaa.
Huyu nani?
Huyu nani tena? Katokea wapi huyu?
Yaani it was like that.
Anafanya nini huyu?
Na kulikuwa kuna utaratibu.
Kila mmoja anamwangalia mwingine, iwe kwa wema au kwa ubaya.